Breaking news.
Mtoto wa kike wa umri wa miezi 9 anauguza majeraha ya sehemu za siri baada ya kunajisiwa na mwanamke mwenye umri wa miaka 23.
Kuna huyu msichana ambaye amebaka mtoto msichana. Sijui kama umesikia hiyo story. Mimi nimepatana na hiyo story pale NTV mpaka nikashangaa guys.
Sasa mimi nilikuwa huku nje, nilikuwa naangalia customer huku nje. Nikasikia mtoto akipiga nduru. Nikasema ni mtoto wangu kweli, juu mtoto wangu ndo natoka kulalisha tu saa hii. Hata wana huwa haijaisha. Kweli kuenda nikapata msichana mgeni amelala mtoto wangu kwa hiyo hapo kwa malazi. Kufunua mtoto, damu inamwagika tu.
Damu hiyo ilikuwa ikitoka katika sehemu zake za siri na za haja kubwa, ishara kwamba alikuwa amenajisiwa.
Vitu zingine yani hii dunia inapeni mpaka unashindwa. Unajua Kenya kuna mambo inastua watu. So ule pharmacy amenyang'anywa license. Lakini tell me why. Tuambiane tu ukweli hapa hivi. Tell me why unaweza confuse aje dawa ya macho na ya skin? Kwa sababu kama hujapatana na hii story najua, wacha nikuambie kidogo. Kuna huyu pharmacy mmoja amekuwa akitrend juzi kwamba alipeanga mtoto nini? Kuna mama mgonjwa alienda kununulia mtoto dawa ya macho. Instead ya kupeanga mtoto dawa ya macho, akapeana dawa ya ngozi, dawa ya kupaka kwa ngozi. So huyu mama akaenda akaanza kuweka madroplets na alimwambia amweke sijui 3 times ama 5 times per day. So huyu mama ikakuwa anawekea mtoto hiyo droplets, anamwekea hiyo drop to dawa ya ngozi. So kidogo kidogo mama akashangaa macho ya mtoto imeturn, imekuwa kipofu. Mtoto amegeuka tu mara moja amekuwa kipofu, akashindwa why? Akaamua, hey, wacha nirudi paka kwa ile duka ni confirm hii dawa nilipewa ni dawa ya nini, kwa sababu haiwezi kuwa mimi natibu mtoto macho alafu macho yenyewe inakuwa tena the worst, inakuwa worst zaidi, na nikikia mtoto analia uchungu, unaona? Na pale pale tu yani kuna
Happened that Monday.
Ilikuwa Monday.
Mimi ndio nilikuuzia kweli.
Sasa kwa nini uliniuzia dawa ya skin? Nimekuwa nikiekea mtoto kwa macho. Just imagine. Look, take a look. Just take a look what you have caused. What? Wallahi.
Na nikakuandikia upake mara tano.
Ukaniambia nipake mara tano.
Apply.
Just imagine, since Monday nimekuwa nikiekea mtoto 5 5 5 5 times a day.
By the way,
Nataka uone nini yenye umekosa.
yenyewe nimeona kabisa. So, si uliona nilisema apply. Juu niliona kabisa ni skin.
Huku niambia apply, uliniambia hata hiyo karatasi yake niko nayo.
poleni kwa kuchelewesha hii news, lakini lazima niwaambie kwa sababu nimewaambia niko na challenge kidogo tu ya mic, microphone zangu ziliharibika, even now natumia hii earphone. So fanya kitu pale kwa M-Pesa banze tupate kupata microphone na sauti irudi vizuri. So guys, kuna hii news ilikuwa inaendelea pale NTV na nikashangaa sana mpaka mimi nilirudia kuiwatch mara 4. Siamini, kwa sababu inasemekana aje ati kuna msichana ambaye anajiita Jane Atieno. Alikuwa ameenda kwa area mgeni. Huyu Jane Atieno akaka mtu ako stranded, akapewa nini? Akapewa kanafasi pale hivyo ya kusettle. So tunarudi kwa hiyo news. Welcome guys to BIGY TV. Kama hujasubscribe, make sure umesubscribe, alafu piga like, alafu comment pale hivyo. Maana nilikwambia aje hakuna kwingine utapata the latest news na news tamu yenye na kunaretia tu vizuri, unaielewa vizuri kulienda aje na nakupea update kama hapa ndani ya BIGY TV. So make sure umesubscribe, umepiga like, alafu umecomment. Karibu sana guys. So wacha niwaambie kitu moja. Unajuanga kuna room of mistake hapa Kenya. Ama kwa mtu yoyote kuna room of mistake, but hakuna room, Hakuna room ya negligence. Unaona? There is room of mistake to everybody kwa sababu kila mtu anaweza kosea, but there is no room of negligence. Negligence ni yani ile ndielezea aje mtu aelewe kwa sababu gani? Kuna makosa yenye unaweza avoid, kuna vitu zingine unaweza avoid kwa sababu huyu mama, yes, by the time, yani in one way mtu unamhurumia huyu the pharmacy mwenye alipeana dawa mbaya. In one side unamhurumia kwa sababu ya ile apologize, aliapologize. Unaona?
Unajua kazi yako vizuri.
Vizuri sana. What happened?
Na sasa kwa nini unafanya hivyo?
Akili yangu kabisa ilikuwa kwa skin.
Sasa kama akili yako inakuwa kwa skin, na unaona ameandika tu ae, wewe mwenyewe umeona tumeandikiwa moxi na tumeandikiwa nini?
Ointment. Hiyo hata sikuona hii kabisa kabisa.
Hukuona hata hiyo jina I.
Gut, in fact ni sasa unaona vile sasa nimeangalia nikasema hii ni ya macho.
Umeangalia lakini umenipea ya skin. Imagine nimekuwa nikiekea mtoto analia uchungu, uchungu, uchungu mpaka nimeamua mimi mwenyewe nijirudishe hospitali.
Hospitali waone.
Ona imeharibu mpaka nini yote. Eh? Imagine huyu mumama Ananiuzia dawa ya skin, ninaweka kwa macho.
Nimekubali makosa mama.
I trusted you guys. Nakuja kununua dawa hapa. Alafu mnachukua, unaniuzia dawa ya skin, naweka kwa macho.
Nimekubali makosa mama. Kabisa. We really are. I agree.
Sasa haina shida, wewe unakubali umakosa. Na mimi mtoto yangu. Na mimi mtoto yangu. Haina shida, wewe unakubali makosa yako. Mimi mtoto yangu. Just imagine Monday. Monday 5 times, Tuesday 5 times, leo 3 times. Yaani na daktari vizuri amespecify. Unajua nilichukua hii dawa nikasoma, nikashindwa mbona hizi terms zake ni tofauti.
Ni tofauti, ni ya skin kabisa, ni ya skin.
Sasa unataka nikufanya aje?
Pole, I'm sorry.
Unataka nikufanya aje? Sasa hiyo story yako mimi inisaidii.
Ni Mungu peke yake ndiye atakupa kunisamehe. Aki. Kabisa, because haikuwa intentional.
Mimi hiyo kitu yako hakuna, hiyo nini yako inisaidii mimi, hiyo story yako inisaidii.
Haikuwa intentional. Haikuwa intentional. Kuja tu, I know.
Unajua I can sue you.
Kuja tu tuongee bado. Come on, we talk. Kuja hivi. Nitakuomba. Kuja tu tuongee.
Aliomba msamaha, akaambia mama yenyewe nilikosea, oh sikusoma sijui nini, oh sijui fanya nini nini nini. Akalia pale hivyo mpaka akatoa machozi akiomba msamaha, akiambia mama nisamee. But in other way unaona hii ni mistake ange avoid. Mpaka imefikia mahali government imechukua hatua, imeenda ikamnyang'anya license, ikamvuta, ikamcancel kabisa. Unasikianga kupigwa X. Kama kuna daktari fulani nilisikia alikuwa beste yangu, alinyang'anywa nini? Alinyang'anywa license kwa sababu ya ujinga tu. Ati bibi alikuja kumwambia aje, kuna mwanamke alikuja kumwambia nimepata mimba na mimi sitaki hii mimba sana, nataka unisaidie kutoa. Venye alitoa hivi, mzee yake akakuja kunotice, akakuja akasema, akajua alitolea pale kwa hiyo chemist mimba. Oh, ikakuwa ngori, ikakuwa noma. So huyo mzee yake akaenda akamripoti, akamstaki, huyo daktari akapoteza tu hivyo because tu ya kitu tu kidogo. Ndio unasikia kuna the room of mistake but hakuna room ya nini bana. Kwa sababu gani? Hiyo ni ufala. So huyu mama kulienda hivi. Kuna huyu mama alikuwa na mtoto mgonjwa. Huyu mtoto alikuwa anaumwa na macho. Yaani macho ilikuwa inatoa tu. Unaona tule tu vitu tunatoka toka kwa macho sana sana kama macho inakuuma. Yangu sana sana inapeninge, ndio mkiona macho yangu inakuwa red hivi, inakuanga na hiyo shida, I know. So akaenda pale kwa pharmacist akasemaje? Akasema naomba ukanipatie nataka dawa ya mtoto ya macho. Na by the way, hata kitu cha kushangaisha si ati alikuwa ati amegezi tu na huko. Alienda kwa hosi akaandikiwa exactly dawa yenye mtoto anafaa anunuliwe. Ameandikiwa pale, ameandikiwa pale, ameambiwa enda nunua hii dawa, jina iko pale. Akafika pale akapewa madam, akamwambia madam, nimekuja nimepewa barua na daktari, nahitaji hii dawa, sababu hata yeye hakuwa anaijua. Unaona? Yeye akaambia mimi nataka hii dawa, mimi nataka hii dawa. Ule madamu akaangalia hivi na akatoa dawa, akachomoa dawa ni ya macho, ni ya macho, akatoa dawa akamwambia shika hii, enda umpatie. Enda umpatie. Na alisoma. So madamu ametoka pale hivyo akaenda akaanza kutibu mtoto. Acha kwanza ni confirm kama hii kitu ina nini, ni tricky. Akaenda pale hivyo, oh iko sawa. Akaenda pale hivyo guys, manze, simfanye kitu pale hivyo tununue mic. Sasa hizi niko na tumefikisha elfu ngapi? 2500. So tumebakisha elfu. Nataka hiyo, nataka ninunue 7,000 na kitu. So simfanye tu kitu please guys. Unaweza niwekea tu hapo yenye unaweza weka hata 10, 5, 50 na tujaze hiyo na itakuwa poa sana. Mimi nita appreciate, si ndio? Siombangi but this time nimekuja tu kuomba. So guys, ikaenda hivyo. Unaona? Akampa hiyo barua akamwambiaje? Ndio hii hapa nini? Ndio hii hapa nini nimeandikiwa, nataka hii dawa. Na hati alisoma, akasoma hivi vizuri. Lakini kitu inakosa, mtu anakosa kuelewa na kuingia kwa masikio. Kuliendaje akapeana dawa yenye si hiyo? Sababu yeye anasema vizuri ati sikusoma, sijui sikuelewa. Yaani anatoa reason yenye it makes sense. Unaona? Anatoa reason yenye it makes sense. So huyu madhe wa mtoto akatoka pale akaenda akaanza kuwekea mtoto drop, akawekea mtoto drop, akawekea mtoto drop, akawekea mtoto drop. Mtoto analia, analia, analia. Ikafikia mahali mtoto macho ikafungana akakuwa kipofu bwana. Mtoto macho ikakuwa ioni tena. Ndo akaona ai, mbona hii bata afadhali venye ilikuwa ni vitu tu inatoka tu ile tu maziwa maziwa. Sasa hii saizi macho imefungana. Hebu nirudi kwa ile OC nijue ni aje. Akarudi kwa hospitali. Hospitali wakamwambia hapana, wewe ulienda kununua dawa yenye siku yenye tu kukutuma. Akasema hapana, mimi nilienda nikapeana hiyo karatasi mliniandikia na nikapewa hii dawa. Mama akaambiwa hapana, hebu rudi huko. Rudi mahali ulinunua dawa. Akarudi pale akaambia, we, Unanikumbuka, mimi nilikuwa hapo ukanipea hii dawa ya nini? Si ni wewe ulikuwa siku fulani asubuhi? Ni mimi. Ulinipea dawa ya nini? Ya macho. Nilikupea macho. Gani hii ni ya macho? Ah, hapana, kumbe hii ni ya ngozi. Nili mistake kidogo but I'm sorry. Hii ni ya ngozi. Umeona mtoto venye ameharibika? Mama mwenyewe anasema, huyo pharmacy anasema vizuri, hey, nimeona hey, yenyewe hey, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Hey, ni mbaya hata sitaki kuangalia. Ni mbaya hutaki kuangalia na ulipea mtoto haya. Na unajua si yeye peke yake, kuna madokta wanakuanga hivyo ma negligence. Yaani watu wa kuassume vitu. Watu wa kushumu vitu. Kwanza ni hao madokta wa siku hizi manze, sijui mbona ufanye kazi yako. Kwa sababu mimi hii kitu naongea nikiongea with that, hii mambo ya kuenda kwanza kwa machemist ndio zinaleta mistake. Tell me why unapata mtu umetoka hapo umejua mimi naenda dawa ya kudeworm. Nafika pale unaanza kuniambia fanya hivi nikupe dawa ya kudeworm bure alafu ununue amoeba. Nani alikwambia niko na amoeba? Nani alikwambia niko na amoeba? Unafika pale kwa doc unajua mimi yenyewe nataka hii dawa na hii na hii umeandikiwa. But unafika pale anaanza kuongezea dawa. Kwa sababu gani? It's a business. Hao watu wako wera. Watu wako job, watu wako wera. So siku hizi wamepoteza ile inaitwa nini? Dignity ama inaitwa nini? Ndapata hiyo kamusi ya Kiingereza niwaambie. So imekataa kutoka. Lakini wamepoteza hiyo utu, wameingisha biashara. So mtu akikuja pale akuone tu wewe ni mgonjwa, anaangalia tu venye atakunyang'anya dhao. Anaangalia tu venye atapata do, venye atachukua hizo mapesa. Unaona? Sana kuongeza madawa zenye hata zikusaidi. Kuna madha fulani juzi ameenda akapewa dawa zingine zimemchoma ngozi bwana, unadhani ni maji moto. Mimi nimepata naye mpaka nikastuka. Anti ni nini? Ati nilinunua dawa, nilienda nikapewa dawa fulani ikakuwa ikareact na ngozi. Kwani hao watu wana mimi kitu imeniuma sana guys. So huyu madhe saizi nimekuja kuambiaje? The breaking news is, na sijui kama mimi nitaisema kama good news ama wewe fans utaichukulia kama ni bad news ama ni good news. Ni wewe mwenyewe utaamua. Kwa sababu gani? Huyu madhe, huyu the pharmacist amenyang'anywa license yake. Government imemcancel, ikamnyang'anya license na ikamweka ndani. So kesi inaenda kusikizwa hii wiki. Kesi inaenda kusikizwa wajue kama huyu madhe ataachiliwa ama atachukuliwa hatua gani ndio huyu mtoto at least huyu mtoto aendelee kutibiwa, sababu saizi the cost of matibabu imeongezeka kujaribu kuponya hiyo macho kama itarudi form. Kama itarudi form. Ndio unasikianga vitu zingine, tumia akili. Kuna mistake na kuna ile makosa tu wewe mwenyewe ulipenda kufanya. Kwa sababu kama huyo msichana wa nini, hii story imehappen pale hivyo kwa KTN, sijui ilikuwa siku gani nilipatana naye pale hivyo. Msichana fulani kutoka huko Western. Hizo side za Western ama sijui side za Nyanza. So huyu msichana ili happen ni Nyanza kwa sababu ni Wajaluo. Huyu msichana ili happen aje? Ati kuna msichana. Hii kitu inastua watu. Uisikize vizuri. Kuna msichana ambaye amebaka katoto ka miezi 9. Katoto ka miezi 9 akakabaka vibaya sana mpaka akakararua sehemu yake ya siri na sehemu yake ya kuenda haja kubwa. Unaona? Amemrarua zote. Yaani unashindwa kwani alikuwa gay ama alikuwaje? Kwa sababu the mother mwenyewe anapeana story aje. Anasema ati kuna yeye anauzanga chang'aa, unaona? Anauzanga chang'aa. So kuna mgeni alikuja mtaa Maeria, akaona huyu mgeni ni mgeni, akaanza kuulizia ulizia mtaa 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 mtaa, mahali fulani ni wapi? So huyu madhe wa chang'aa akakuwashikanisha na akamwambia mimi ni mgeni, sijui hizi mtaa. Sasa akamwambiaje? Kwa sababu saizi usiku imeingia, tufanyaje? Wewe kuja nikupee mahali pa kulala, alafu utaamka kesho utafute hiyo maeria code. Unaona? So huyu madhe akafanyaje? Akampatia chakula. Venye alimpea chakula, akampatia na nini? Na kinywaji. Akasema hata mimi napiganga katoti, nipatie katoti nichape. Akampatia, akamwambia okay, it's okay, kama unakunywanga piga, alafu utalala kwa hii karumu, mimi nalalanga hapa na mtoto wangu, so tunaweza share hii, kwa sababu yeye aliona ni demu mwenzake. Lakini kidogo hivi, hata muda ijaenda, yeye akaenda kulalisha mtoto, yeye alikuwa amembeba akalala, akaenda kulalisha mtoto wake ya miezi hizo 9 kasichana. Unaona? Ya miezi 9. Kwenda kulalisha mtoto hivi, ati hata iko imepita masaa, hata iko imepita 1 hour, na mtoto yake si kawaida amke. Akasikia mtoto ameweka nduru. Mtoto ameweka nduru mbaya sana guys. So mama akashindwa, na sio ni sauti ya mtoto yangu. Huyu mtoto nimemlalisha saa hii amekuwaje ameamka. Akaamua wacha niende ni check on this girl. Huyu mtoto analia nini? Yeye kufika anapata ule msichana mgeni ambaye anajiita Jane Atieno. Alafu mama huyo mtoto anaitwa Mercy Adhiambo. Jane Otieno ni ule msichana ambaye amefanya nini? Amebaka mtoto ya nani? Amebaka mtoto wa Mercy Adhiambo. Mmepata hiyo point? Sijui kama umeelewa. Yaani Jane Otieno ndo alibaka mtoto ya nani? Ya Mercy Adhiambo.
Mpaka hapo najua umeelewa. So akaenda pale hivyo akaangalia, akaangalia akaona huyu msichana mgeni amelala pale na mtoto yangu amelala pale lakini analia. So yeye kwenda kufunua hivi mtoto anaona nakwambia damu imeflow namna hii kwa shiti vibaya sana. Damu imekimbia tu hivi kwa shiti. Mtoto yani alikuwa karibu kudedi. Si ndo akafanya nini? Hata kukumbuka kufanya sijui nini. Yeye akatoka teke teke, akatoka mbio, aende afanye nini? Aende apeleke kwanza mtoto matibabu. Sababu hajui nini imetendekea mtoto. Yeye kuangalia mtoto huku chini, ala, yani unaonanga yani mtu kama amekatwa hivi. So akapeleka mtoto hospitali mbio mbio. Kufikisha mtoto hospitali anaambiwa madhe, huyu mtoto wako amebakwa. Ati amebakwa, amebakwa na nani? Na hiyo nyumba yeye alikuwa anauza chang'aa hapo kwa mlango na hakuna dirisha ingine, hakuna mlango ingine. So nyumba ilikuwa moja. Akashindwa, kwani ule msichana mwenye nilimhost anaweza kuondoa mpaka mtoto na huyu si ni msichana, kwani amebaka aje? Yeye kurudi kupiga simu huo, wakamata huyo msichana, msichana akakuwa amehepa. Na ni msichana kabisa, aliconfirm ni msichana. So unashindwa alimpiga mafinga ama alimfanyia ama alimpiga mafinga ama yani hata ni kitu unashindwa kuelewa, ama huyu msichana alikuwa na sehemu mbili, sasa alikuwa anajaribu kutesti moja kama ina function. Sababu huyu ni mtu ni kama alikuja ina mission. Huyu ni mtu alikuja ina target bwana. Huyu ni mtu ni kama alikuja akijua kitu anakuja kufanya. Si ati ni mtu alikuja tu hivi hivi. Huyo ni mtu unapata ni watu wale wako Illuminati hao wanatoa watu kafara kiujinga ujinga. Sababu tell me why ufanyie mtoto wa miezi 9, kwa sababu kama hata ingekuwa ni mtu ako na target ya kutoa kiu, ya kukata kutu, wacha nitumie hiyo neno, sorry to say that. Leo nimeamua kuongea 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 kwa sababu mimi nasemanga naongea kitu ya real na fact yenye iko. Kama huyu msichana angekuwa anataka kitu ya kukata, anataka kukata kiu zake. Kwa nini angengoja huyu madhe, kwa sababu ni ya kasichana, kwa sababu kalikuwa ka single mother kanajaribu kusurvive na kuuza chang'aa, akuje wakati ya kulala nini amwattack basi. Tuseme hivyo, angekuwa saizi anahukumiwa na nini, na stories za kazi kitu zingine, unaona? Lakini mbona aharibu mtoto kama huyu mtu si mchawi, kama huyu mtu si wa madevo? Mbona atagetuka toto kadogo bana, miezi 9, imagine. So saizi huyu mtoto akapelekwa hospitali, unaona? Mama yake akamkimbiza pale, akaambiwa nini? Huyu mtoto amebakwa. Huyu mtoto amebakwa. Mama akaulizwa, nani amebaka mtoto? Nani amebaka mtoto? Mama akasema hakuna, mimi mtoto alikuwa analala na msichana mwingine mgeni pale, nimemhost alale leo, atafute mali anaenda kesho, lakini mtoto akalia kukimbia, hivyo ndio imehappen. Akaambiwa hapana, hapa ni msolombo imeingia, hapa ni kitu imeingia hapa. So msichana mtoto akakuwa ameraruliwa, yani hiyo kitu unajua ilikuwa big, ikararua nini? Ikararua nini ya mtoto zote mbili. Unaona? Ya kasichana ka 9 month ikamrarua zote mbili bana. So madaktari saa hizi wametoa result aje? Huyu mtoto huenda ikawa, yani is a very sad. Huyu mtoto huenda ikawa in a future life, huyu mtoto hataweza kunini, hataweza kufanya nini, hataweza ku manage, yani kuzaa. Unless sasa saa hizi zenye baki ni wafunge hizi shimo, atumie shimo zote, yani atumie shimo moja kwenda haja kubwa na haja ndogo. Very bad. Sababu hiyo tu ndo the only solution yenye wanaweza fanya kama in case, na kwanza wanatumia neno in case huyu mtoto ataweza kusurvive. Wanaweza arrange penye atakuwa anatumia the shimo moja ndio ikuwe ya kwenda haja kubwa na haja ndogo. Unaona? Na so kumsaidia huyu mtoto ni ati saizi venye ako hivyo mdogo, waone kama wanaweza toa nini uzazi yake. Akae hivyo sasa akuwe tu ni mtu ako tu, which is bad. Hiyo ni mbaya. Tell me why. Unaweza hostiwa aje umepewa mahali pa kukaa alafu kumbe wewe ni shetani. Ndio wasikianga siku hizi kusaidia watu wengine. Ay, mama yangu. Ngumu sana. Very bad guys. Mbaya sana. Anyway guys, hope mko poa and thank you for watching video until hapa hivi. Na kama hujasubscribe, ningeomba mpenzi mtazamaji wangu kwa roho mkunjufu ya Mwenyezi Mungu, subscribe hapo, piga like, alafu weka maoni yako kwenye comment section, na mimi nitafurahia sana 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 sana, na Mungu atazidi kukubariki, maana tunaendelea kuwa pamoja. Nimepotea siku kidogo, lakini I'm back like before, si ndio? Mimi nitaendelea kuwapea the latest hapa hivi, alafu wewe una watch, unapiga like, unaweka maoni yako hapo kwa comment section, unashauri mwingine kutakuwaje, si ndio? Itakuwa poa sana. In the meantime, may God bless you and keep you safe until the next time. Tuonane hapa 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 ndani ya BIGY TV. Bye bye guys, see you.